Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tangu tumeanza mwaka mpya wa 1440 kwetu ni mwaka wa mafanikio makubwa. Mwenyezi Mungu ajalie mwaka huu kwetu ni mwaka wa kutuondoshea mitihani na misukosuko mbalimbali. Mwenyezi Mungu katika mwaka huu uwe ni mwaka ambao ataboresha riziki zetu. Kila mmoja katika maeneo yake anayetafutia riziki, Mwenyezi Mungu ampe nuru ili aweze kufaulu na kufanikiwa katika maisha yake hapa duniani. Ndugu zangu, nikariri tena shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kukunjua nyoyo zetu baada ya kusikia viongozi wenu tunawaomba mshiriki katika kheri hii, na mkaacha mambo yenu na majukumu yenu mkaja kushiriki katika jambo hili. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri na ayasimamie mambo yenu. Kikubwa ni kukumbushana kwamba kila aliyoko humu msikitini anaombwa afahamu na azingatie na kuyatia akilini haya tunayosema, kwamba Muislamu yoyote anayetoka fi sabilillah, Muislamu yoyote anayetoka fi sabilillah, unatoka nyumbani kwako kwenda kwenye tukio kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hata kama itatokea bahati mbaya wakati wa kurudi nyumbani ukapata ajali ikawa ni sababu ya kuondoka kwako, unakufa hali ya kuwa shahid katika dini. Lakini kila hatua unayotambuka kutoka nyumbani kwako mpaka kufika hapa, aliyetembea kwa miguu, aliyetembea kwa kipandwa, kwa kila sekunde na dakika mpaka tulivyofika hapa na muda wote tuliokaa, kila sekunde na kila dakika Mwenyezi Mungu anamwandikia thawabu, yani kila sekunde moja jema moja na jema moja sasa thawabu 10. Kwa hiyo ukiangalia masaa tuliyokaa hapa ni masaa mengi, bila shaka tulikuwa tumevuna. Laiti kama tungeona yale ambayo tumelipwa mmoja mmoja kwa kushiriki jambo hili, tungetamani lisiwe kwa kila siku ya Jumapili, bali tungetamani jambo hili likafanyika kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nakuombeni na kuhamasisheni, shiriki katika tukio hili, hata kama huna fedha ya kutoa, lakini kuwepo kwako ni sehemu ya da'wa. Kuwepo kwako utapata thawabu, kuwepo kwako utanusurika na mambo mengi. Laiti kama ungekuwa nyumbani, labda ungekuwa kijiweni saizi mnazungumza mambo ya utesi na usengenyaji tu, lakini hapa tumemsalia Mtume, hapa tumekaa msikitini na tumepata dua. Na dua hii laiti kama tungekuwa tunatafsiri, kama tungekuwa tunaitafsiri dua hii namna tunavyomuomba Mwenyezi Mungu atujalie yaliyomo katika dua hii, basi asingehitajia mtu kwenda mahala pengine popote pa kuweza kuondosha changamoto zake, ila Mwenyezi Mungu atamtosheleza kila mmoja wetu kwa haja yake. Kwa hiyo jitahidini sana katika jambo hili, mjitahidi kutoka mara moja kwa wiki kwa ajili ya Allah, si dhambi wala si kosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na kutuleta hapa duniani, akatufanya binadamu na akatupa akili timamu. Hajatufanya kuwa ni ndege wala wadudu wala wanyama wala miti, katufanya ni binadamu na akatupa heshima kubwa kuliko vyote alivyoviumba. Wewe tafakari katika maisha yako, umekwisha wahi kutoka mara ngapi kwenda katika matukio mbalimbali? Na je, haya matukio yote uliyokwenda na kushiriki yalikuwa na kheri?
Hakuna kikao chema, hakuna mahala pa kukimbilia pema kuliko Muislamu anaposikia mahala fulani kuna jambo la kheri, akasimamisha mambo yake yote na kwenda kuitikia jambo hilo na kushiriki katika kheri ile. Kwa hiyo nakuombeni sana mliokuja kutoka maeneo mengine, utamaduni wetu uwe ni kutoka msikiti huu, tukitangaziwa msikiti fulani tunakwenda maeneo hayo, na si vizuri kama ilivyokuwa hapo nyuma kwamba jambo hili likifanyika Mufti Simba basi wanatakiwa kuwepo ni Mufti Simba tu, likifanyika Rahmani ni Rahmani tu. Hapana, panga muda wa kutoka kila Jumapili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana hapa duniani usione manufaa unayopata, lakini siku mimi au wewe tutapotangazwa misikitini kwamba tumekuwa marehemu na ukatangazwa muda wa mazishi yetu, wakati umekufa ndio utaona haya uliokuwa unayafanya Jumapili. Umetoa fedha imeenda kujenga madrasa, umetoa fedha imeenda kujenga msikiti, umetoa fedha imeenda kujenga nyumba ya mwalimu. Zile thawabu za kutoa fedha hiyo na ikafanikisha jengo hilo, Mtume anasema man bana lillahi masjida bana Allahu baitan fil janna, kwamba yoyote atakayojenga msikiti kwa ajili ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba wapi? Peponi. Kwa kutoa fedha kujenga misikiti kama tunavyohamasishana, tayari hapa kila mmoja katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjengea nini? Jumba. Kinachozuia kuingia katika nyumba hiyo mimi na wewe ni kifo tu. Kwa hiyo utapokwenda na kuingia kaburini ndipo utashuhudia kila Jumapili tunapofanya jambo hili la kheri, unaonyeshwa ile kheri uliyoifanya, unafurahi mahala pale. Kila wakiingia watu msikitini kuswali, msikiti ambao wewe umechangia wakaswali, unapata thawabu kwa fedha uliyotoa. Kila fedha uliyochangia ikajengwa madrasa, umma watoto huu hawa walioko hapa kila siku, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kul huwallahu, zinasoma zile Qur'ani zote kwa kila herufi, kwa kila herufi inayosomwa wewe umechangia kujenga madrasa hiyo, thawabu zinakuja moja kwa moja katika kaburi lako. Kwa hiyo sio jambo la kupuuza. Muda tulionao katika maisha yetu ni muda mfupi, ni muda ambao hatuna nafasi kama walivyoishi ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki huko katika enzi hizo. Sisi mida yetu ya kuishi duniani ni mida michache sana. Hatuwezi kufanya ibada itakayolingana na wale waliokaa miaka 400, waliokaa miaka 500, waliokaa miaka 600. Sisi umri wetu miaka 60, miaka 70, umri umekwisha, msiba unatangazwa, unakwenda kuzikwa au unakwenda kuzikwa. Kwa hiyo kwa muda huu uliobakia katika umri wetu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu ajalie kuzipa nuru nyoyo zetu ziweze kuitikia tume hii, kwa sababu ni mkombozi mkubwa ambao kila mmoja huenda akajuta, kwa nini sikujitoa kila siku, kwa nini sikuchangia kila siku, kwa nini sikushiriki kila siku. Kwa hiyo tumeanza mwaka mpya na alhamdulillah, sikuwepo Jumapili iliyopita, lakini nilishuhudia kumbukumbu zilizorushwa, umma uliokuwa mkubwa, walioshiriki mkaitikia na dua. Na wiki hii alhamdulillah, nitaomba jambo hili katika kila msikiti iwe hivi hivi, kwa sababu dini ni yetu sisi wenyewe. Tusipojihamasisha sisi na kuhamasisha mambo yetu, hakuna kufanyia katika mambo ya dini. Kwa hiyo ninakuombeni sana, wiki ijayo shehe itakuwa ni zamu ya wapi?
Nani Istiqama.
Wiki ijayo itakuwa ni zamu ya Istiqama Lubaga. Kwa hiyo Waislamu wote tunaomba twende Lubaga hiyo Jumapili. Anza kujumliza 400 sijui mia ngapi, 1000 nauli ya kwenda na kurudi kwa daladala au 2000 kwa bodaboda, ili mradi ufike na ushiriki. Tusemeni inshallah. Naomba tufurike katika msikiti ule, na hivi ni msikiti ambao si mkubwa sana. Ina maana tukitika watu kama tulivyo hivi, ina maana tutajaa kwa kina baba na kina mama mpaka nje ya msikiti.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe taufiki na atuwezeshe katika kulifanikisha jambo hili.
Mzee Kitwana, jiandae kwenda kupokea. Ujiandae kwenda kupokea kwa niaba, ujiandae kwa niaba.
Kwa hiyo naomba nitangaze mchango ambao unakabidhiwa leo hii Masjid Mufti Simba. Tunaanza na msikiti wa Madina, wamechangia shilingi 50,000. Nurul Huda wamechangia shilingi 50,000. Rahmani DSS wamechangia shilingi 50,000. Taqwa Ndala shilingi 50,000. Mufti Simba shilingi 60,000. Istiqama Rubaga hawajakabidhi. Rahmani Bondeni shilingi 50,000. Mu'min Mwasele hawajakabidhi, na idadi ya misikiti yetu ndio hiyo. Na upande wa mnada tumepata shilingi 21,000, si ndivyo shehe? Mnada tumepata shilingi 21,000. Harambee tumepata shilingi 22,600. Kwa hiyo ukijumlisha fedha ya mnada harambee unapata shilingi 46,000. Kwa hiyo mchango huu wa harambee na mnada na fedha iliyotoka misikitini ambayo ni shilingi 310,000, jumla inakabidhiwa kwa uongozi shilingi 354,000, 300,000 na shilingi 54,000. Naomba nikabidhi, na baada ya hapo tusome ile dua ya pamoja, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atujalie turejee nyumbani kwa salama kama jinsi alivyotuleta salama na turejeshe salama, lakini iwe ni kafara ya changamoto zote katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu atuondoshee. Al-Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahman Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ahdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amrak.
Fulana hapo kwenye uwanja wetu, wasichana ndio chukua funguo, mchukue viatu vyenu. Haya, kachukua mabegi yenu ile darasani, alafu tuwe kwenye uwanja hapo.
Ile fomu
Hii hapa.
lakini sawa, utaitaka baadaye.
Utahitaji tena? Kwani hizi haikae na fomu yake?
Sasa nitakiwa nijaze mbili
Eh? Basi
kwa sababu mwenyewe kama hii
Au ukae naye sasa alafu
nikinani
hela lete.
nikiita zijaza, nafikiri sijatoa kwenye misikiti yote.
Fomu ajaze.
na hela hii hapa
Hela inabaki 350,000
300,000.
na hamsini na
Mbona nilitoa hizi risiti zote?
Risiti anayo.
risiti ipo. Eh? Risiti zipo.
Simu sijui ni hapa.